Yuboxtv.
Baadhi ya majirani wanaelezea walivyoshuhudia tukio hilo baada ya kugongewa mlango saa 9 usiku na kufika eneo la tukio kufanya maokozi, huku mtendaji wa kata hiyo akielezea marehemu hao.
Mnamo muda wa saa 9 alikuja Kurwa ambaye ndiyo baba mji wa pale kwa yule mama aliyefariki. Akaja akapiga dirisha kwangu, akapiga dirisha anaita kwamba mama, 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 mama. Kauliza nani? Akasema mimi, njoo uniangalizie vya kwangu hapa. Vya kwako nini? Njoo. Sasa nikatoka, kwa kutoka na mimi nitoka tukavaa nguo na mke wangu kwenda kuangalia, kweli ni hivyo, kwenda kumfuata kule nyuma na ukuta, kwenda kuangalia nikakuta watu wamekufa. Sigiri likiwa liko jikoni na maharage yamesha waka.
Mama wa mtoto anaitwa Eunice Kamuli mwenye umri wa miaka 23 na mtoto mkubwa anaitwa Kamuli Kurwa Clement ana umri wa miaka 5 na mtoto mdogo wa mwisho anaitwa Jennifer Kurwa Clement ana umri wa miaka 3. Wote hao kabila lao ni Wasukuma na huyu ambaye yuko hospitali anaitwa Kurwa Clement.
Mkuu wa wilaya ya Geita Wilson Shimo amesikitishwa na tukio hilo, huku akiwaomba wananchi kutotumia majiko kwenye nyumba za kulala ili kuepusha matukio hayo kujirudia.
Kazi yetu nyingine ya kujifunza hapa ni kwamba tusifanye mapishi ya chakula kwenye nyumba ambayo tunaitumia kama kazi yetu. Kwa ndugu zangu, pamoja na hii pole, tujifunze hayo ya kuendelea kujikinga na kuchukua tahadhari, tusipike chakula ndani ya mahali ambapo sisi tunakwenda kulala. Lakini pia tusilaze chakula jikoni eti kwamba nipike mapema kiive usiku niamke bila kusumbuka, kwamba likeshe moto unawaka halafu mimi nilale usingizi. Madhara yake ni makubwa na ni mabaya kama haya ambayo yametokea.
Shauri kupikia ndani, matokeo yake ndio hiyo, watu wanakosa hewa ya oksijeni, wanapoteza maisha. Lakini pia tuepukane na watoto kuchezea mishumaa. Mishumaa nayo imekuwa ni sababu ambayo imekuwa ikileta madhara ya moto. Lakini pia tuwazuie watoto kuchezea vibiriti. Lakini vyanzo vingine vya moto vinatokana hata hii mikaa tunayonunua kwa wenzetu wanaopitisha na baskeli. Mikaa mingine inakuwa haijazimika vizuri.
Yuboxtv.